Ashartu athani idhnu lwalii, idhni ya walii lazima ipatikane. Vijana wangapi wanaotorosha watoto wa Kiislamu na kufunga nao ndoa kwa njia wanazojua? Hakika wanazini milele na milele. Qur'ani inasema fankihuhunna biidhni ahlihin, waoweni kwa idhni ya mawali wao, wazee wao. Na Mtume anasema ayyuma mra'atin zawajat nafsaha bighairi idhni waliyiha fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil, hakadha thalathan. Mwanamke yoyote atakayejiozesha mwenyewe bila ya ruhusa ya wali wake, hakika ndoa yake ni batil, hakika ndoa yake ni batil, hakika ndoa yake ni batil. Tena mashekhe, japo wako wachache katika hao, na Allah atuhidi sote. Anakuja kijana na mwanamke tu, na akamchukua rafiki yake mshikaji, anakuja kwa shekhe, anasema nataka uniozeshe. Shekhe akikatiwa chochote kitu tu, subhanallah, haulizi ndugu yake, mbona harusi yenyewe ya matata, watu wawili tu, mbona wazee watu wazima waonekani? Akishashikishwa tu bakshish. Warabu wanasema hiya lisanu liman arada fasahatan inna ad-darahima fi al-amakini kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala wa hiya as-silahu liman arada qitalan wa hiya al-lisanu liman arada fasahatan inna al-ghaniya idha tahaddatha bi khata'in qalu asabta wa saddaqu ma qala wa inna al-faqira idha tahaddatha bisahin qalu akhta'ta ya hadha wa qulta dhalala. Pesa popote pale duniani bwana inampa mtu heshima, inampa mtu uzuri hata kama hana uzuri. Na siku hizi ana miaka 25 30 anaitwa mzee kana kwamba ana miaka 60 kwa sababu ya pesa.